Mungu, hebu nami nione basi, nione na mimi Mungu. Maana si mchezo. Wewe nani? Ah, mke wangu vipi?
Poa na
Jambo.
Mashindaji.
Salama tu. Da. Yaani hapa milima mimi mpaka nilipo nasikia kuchoka.
Tazoea tu, sijali. Unajua maisha yetu yalivyo. Ila nakuletea maji uje unywe.
Sawa.
Maana kiu najua kali.
Ah, si mchezo. Yaani kama umeota.
Najua jua ile.
Ah.
Najagi tena.
Mimi siwajua mimi kwa kunywa maji mengi.
Kuongeza.
Tosha. Asante.
Sawa.
Sasa mke wangu, yale yenyewe maisha ndo kama hivi unavyoiona. Umeridhika kweli?
Mimi naridhika kivyovyote vile kuishi na wewe. Ila naona wazazi wako hawanipendi, yani hawanipendi. Sijui wanichukuliaje. Yaani hawanipendi kabisa. Sasa mama wangu naona kuishi na wewe sita nakutia matatizo na wazazi wako.
Sikiliza mke wangu, mimi moyo wangu umekuchagua wewe, na kuhusu wazazi wala usitie shaka, mimi nitaongea nao kwa sababu moyo wangu umekuchagua wewe. Sasa kwa hiyo mimi nitapigana juu chini ili niishi na wewe, sawa?
Sawa, mimi sina shida kuhusu hilo. Unajua mimi nimejitolea kwa moyo wangu wote ili niishi na wewe. Sawa, wazazi wako ndo kama
Usitie shaka.
Sawa, mna shida, ila mimi kwa nakuletea tu ya maji.
Asante mke wangu.
Kwa hiyo tuweza kwenda nyumbani.
Mimi japokuwa nimechoka, lakini acha tu nimalizie sehemu.
Naam.
Sio kubwa.
Sawa, hamna shida, acha mimi niende nyumbani, baadaye utakutana.
Haina shida.
Sawa. Alafu chakula?
Sio jua tena ugali kisamvu.
Napenda ugali kisamvu.
Mke wangu. Hey.
Sawa bwana, mume wangu, baadaye.
Sawa. Harakisha eh?
Sawa mume wangu, sijali.
Sawa. Hivi.
Sawa mume wangu.
Ah. Mungu ampe maisha marefu yule mwanamke.
Moto nao hauwaki.
Mama Benge, Mama Benge.
Hai.
Mimi haya mambo ya hapa nyumbani yamenifika hapa
Hebu subiri kwanza Baba Benge. Mbona haya waja na kunikemea tu, kuna shida gani?
Wewe uelewi?
Nini?
Mimi kila siku nakwambia yule mkaza mwana yule mimi simtaki.
Baba Benge, sasa mbona unikemea wakati hilo swala la kawaida tu tushalizungumza?
Sana kawaida wewe na kawaida. Mimi nishasema simtaki. Ule ukoo sio ule. Sasa mimi nimeamua aondoke.
Ah, amekufanyaje?
Mimi nilikuwa nimemwandalia mchumba mzuri, mchumba mwenye maadili yake, eh? Mtoto mwenye heshima zake. Aangalie sasa.
Baba Benge, usiseme kuna maadili pale. Sema tu ushamuona yule mtoto wa kike ana visenti, wajua tayari mume wangu maisha atakuendea mazuri. Nimekusikia Baba Benge, mimi pia nishakwambia yule mwanamke mimi pia simtaki, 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 sina shida naye kabisa yule mwanamke. Hasi tushazungumza kwamba mume wangu shamtafutia mwanamke mwingine ataoa. Haya, mbona mwenzangu twakemeana?
Mimi nishasema sijui kapewa nini yule mtoto pale. Kang'ang'ana, sijui kapewa nini mtoto wangu pale.
Dada kidogo.
Naam.
Mambo.
Poa.
Samahani kidogo.
Naam.
Nilikuwa naulizia kwa mzee Musa. Tokea nitoke hapa kijijini kwenda mjini ni kitambo sana. Yaani huwezi amini, nikaribia miaka 5 mizima sijafika tena hapa kijijini. Sasa kama wapajua pa mzee Musa, nataka unielekeze dadangu.
Oh, sawa. Kwa mzee Musa, ona enda moja kwa moja, mkono wa kulia, then utakata kushoto.
Kwenda hivi.
Utaenda moja kwa moja Ehe, alafu utakata kushoto.
hivi sasa.
Hapo ndo kuna nyumba mzee Musa. Ila mzee Musa ajua alihama kitambo.
Da. Lakini yuko hapa kwenye kijiji ama kama sehemu nyingine tofauti?
Kwa hilo pia sijajua.
Huu ni mshangao wa Mungu nimeupata, lakini acha nitaulizia ulizia, siwezi kosa namna kumpata babu yangu, nitampata tu.
Sawa.
Basi sawa. Sister, sister. Kidogo.
Naam.
Unajua mashallah sister, kila nikuangalia hivi, wewe ni sawa sawa na ule mthilia wa Nurulaini wa peponi.
Kaka samani. Unataka kwa mzee Musa, amekuelekeza kwa mzee Musa.
Imani, sister.
Kwa hiyo samani kaka.
Sister, sister. Ila sawa tu. Sisi naishi kwenye hichi kijiji hichi, mimi nitakupata tu. Uenda mimi niko hapa kijijini, hawezi nizingua.
Sasa mimi sikiza nakwambia, mimi namtaka Benge hapa, umchukue uje naye, nizungumze naye. Tena
Nakwambiaje baba Benge, mimi hapa kesho nikiamka asubuhi, jambo la kwanza naenda kumfuata Benge. Na akija hapa umkemee kama hivyo unavyonikemea mimi. Nikifika naenda kumwambia Benge waitwa na baba yako.
Hili swala
Akija hapa umkemee kama unavyomkemea, usinikemee mimi tu baba Benge.
Nakwambia hivi mke wangu, hili sio swala la kesho. Naondoka hapa na kwa mjomba Sumani. Nikirudi hapa jioni nimkute Benge yuko hapa.
Sasa saa hizi mimi naenda saa ngapi kwa Benge jioni hii?
Wewe utajua mwenyewe utaenda saa ngapi. Lakini nikirudi hapa nimkute Benge hapa.
Hii leo.
Leo leo. Utajua mwenyewe utamzumbua wapi.
Haya, maana wewe ukishaamua hilo gubu lako, wasinya asu. Kwani wewe mwenyewe huwezi kwenda kwenda mfuata? Ndipo saa hizi niende kwa Benge nipike mimi.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Kuwa upewe yako. Mwanangu yuko wapi?
Yuko shamba.
Yuko shamba? Wewe wafanyaje hapa? Wewe umeolewa wa nini wewe? Mimi sinaona watu wamechonga miko ili wasiungue. Mbona?
Mama,
Kwa hiyo mwanangu yuenda shamba akakutafutia wewe akuletee tu hapo ufugeji mwili tu hapo. Umekaa tu hapo kunenepea na ovyo hapo. Kumpoteza mwanangu. Ndio maana yule mwanangu sasa zote yuko hivi. Kimekonda. Wewe nkunone mnenepa tu hapo ovyo. Mwanangu yuenda shamba, wewe wafanya nini hapa nyumbani? Mbona usiende naye shamba?
Mama samahani.
Mbona usiende naye shamba? Yaani we mtoto wewe. We mtoto ungejua jinsi ninavyokuchukia wewe. Haki ya Mungu ungekuwa ushamwacha huyo mwanangu wewe. Lakini hunijui tu rohoni mwangu. Lakini wewe ipo siku nitakuja kufanya kibaya, kitu kibaya sana mtoto. Alafu nakwambia tena. Akija mwanangu mwambie nimekuja hapa namuulizia afike nyumbani. Sasa ole wako uje mwambie maneno mengine.
Mke wangu. Eh? Hebu nyamaza basi. Shida nini?
Mama.
Mama ana nini? Nyamaza basi nieleze.
Mama kangumiza.
Mama, nyamaza basi, hebu nieleze vizuri. Nieleze.
Tukana. Mangu kwa mtu mara nyingi kwa mama anipendi.
Mimi nakwambia usiwaze, tulia basi, usilie. Tulia.
Mara tu niache makuweka kutafuta mke.
Sivyo, sivyo. Nyamaza mama, nyamaza, nyamaza. Nakuomba nyamaza. Huyu mama ana nini lakini? Nyamaza, sawa.
Mangu mama mimi anipendi.
Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza mama, sawa. Nyamaza, sawa.
Mama! Mama! Mama nini mama? Mama nini? Eh? Kwa nini mimi mwapenda kuniingilia kwenye maisha yangu? Hebu nipeni huru basi. Eh?
Umefanywaje mwanangu?
Kwa nini Asha umemwambiaje? Kwa nini mtukane Asha?
Benge, mimi nina pressure bwana, usipende
Eh? Mama sivyo, mimi sipendi kuingiliwa maisha yangu. Mimi nimempenda.
Babu. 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 Ah. Amefungwa. Yule babu hayumo da. Sijui itakuwaje hapa. Da. So babu ameenda wapi? Sijui babu kaenda wapi. Yaani babu anipatia stress. Yaani mimi nimekuja mjini kwa ajili yake. Mpaka sasa hivi sijamuona, sijui itakuwaje. Ila acha na nifikirie itakuwaje. Acha nipumzike. Mimi nimetoka na safari, nina njaa mpaka sielewi. Nategemea nifike nyumbani, labda nitamkuta babu, nijue mambo yale ya miogo miogo nazi nini ile itanikuta, lakini da mpaka sasa hivi. Lakini acha nipige rafiki yangu. Ah, na rafiki yangu nilisoma naye, nimekumbuka, subiri. Huyu atanisaidia huyu. Huyu atanisaidia. Kwa sababu msaada hapa kwa kizaazaa hapa. Naita. Shika simu, shika simu. Ah.
Halo.
Ah, hayo rafiki yangu niambie bana, mimi kama hukushika simu yani.
Kwema.
Long time ago yani.
Vipi hali, nani mwenzangu?
Ah, tuko sehemu nijui. Afrikana, mimi nilisoma na wewe chuo.
Ha, unajua mwenzangu nilipoteza line alafu nikafanya kurenew tena. Sasa sielewi.
Ah, ndio mimi Afrikana nishaingia kijijini sasa hivi.
Hatuko wapi?
Sasa hivi nishafika kijijini, lakini cha ajabu niko hapa Mzee Musa babu yangu, lakini sasa nafika hapa nyumbani milango imefungwa, sielewi. Yaani naangalia kama watu wa maana mimi nilivyoelezewa kwamba watu walihama, lakini nikasema ngoja nihakikishe. Nikaja mpaka ndani nafungua mlango bwana, simuoni babu bana. So ni mtu yoyote yani. Sasa mimi na msala mwenzako. Sasa mimi nataka uje unisaidie, sijui itakuwaje. Sijala na njaa yani kishenzi yani.
Hatusijali, naja sasa hivi.
Basi wewe wai chapu bana, si wajua tena.
Naja sasa hivi, si unajua mwanangu.
Sawa, unajua tulisoma wote bana, story nyingi bana. Mimi kwambia ufike wewe fika. Hujaacha tu.
Sasa hivi.
Sawa sawa.
Naja sasa hivi.
Ah, sawa. Ndio akifika huo mambo yatakuwa mazuri hapa. Da, bana da. Na njaa kama nini yani.
Eh? Kwa nini mama? Mama, unajua unavyofanya si vizuri.
Mwambiaje Benge? Si nimemwambia tu aitwe na babako. Babako amenituma nije nikuite.
Mama alivyonielezea Asha sivyo na anavyoniambia wewe. Sawa? Hivyo alivyonielezea Asha sivyo alivyonielezea wewe.
Kuna nini hapa? Eh? Mbona unakisa kidole mamako? Una heshima wewe? Wewe kama mamako huyu.